Na sisi kama taasisi kwa namna moja nyingine tutaweka nguvu. Nguvu ya kwanza kubwa tutakayoiweka ni kuhakikisha tunakuwa wahamasishaji wakubwa wa kukusanya wadau kuweza kuunga mkono juhudi za serikali. Na sisi wadau wetu kiukweli wanatusupport sana, kwa sababu hatujawahi kuwashirikisha katika mambo ya ovyo, tunawashirikisha katika mambo ambayo hata wao pia kwa namna moja au nyingine wataongezea CV. Na kwa mfano hapo nimekuja na wachache, niko na kakaangu Mandasi Store, yeye anasema bwana, mimi katika hili nitachangia milioni 30. Mandasi ni familia yetu huyo Wasafi, kijana wa Tanzania, mfanyabiashara, lakini kwa ile alisikia bwana tunaenda huku, lakini sasa kuna hivi na hivi na hivi na hivi, tuwezi kufika pale. Nikafika na suti yangu tena, mkurugenzi wa Wasafi, nikafika pale nikaumbuka, haiwezekani. Zikaanza clip kama zile za Sumbawanga, aliahidi hajatekeleza hapa. Lakini pia niko na Dr. Toyota. Dr. Toyota yeye akasema bwana anachangia milioni 25. So far tuna 55. Lakini ndugu zangu wa Taratara, wenyeji wangu walionileta wakasema, Simba hapa sisi kwetu tunaweka pia 30. Mkurugenzi, kwa haraka haraka hapa kuna milioni 85 kama sikosea. Na nikuahidi huu ni mwanzo tu. Tutaifanya kazi hii, tutajitoa kwa hali na mali, kwa sababu jambo hili kulifanya sio tu kwa sababu ya hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini kwa sababu yetu sisi. Serikali imefanya kazi kubwa, madaktari wamefanya kazi kubwa, lakini na sisi pia kwa hiari kama ulivyosema tuna haki ya kuchangia. Kuna kesho na kesho kutwa, sio mpaka sikie mtu tu mwana mtandaoni ndio urukie, oh jamani, au mtu kafariki ndio jifunze front hapa. Kiongozi, ni kuhakikishia sisi tuna wadau ambao yani watajitoa. Na sisi pia kama Wasafi, mkurugenzi Beka pale nitamuomba aje hapa tuambie naye tunaweka kiasi gani, tusiondoke pa chini ya 100. Tusiondoke na chini ya 100. Tusiondoke na chini ya 100. Na huo utakuwa ni mwanzo, lakini mwanzo wa kushirikiana sisi na hospitali ya Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba yale matamanio ambayo tunataka kuyafikia tunafikia kwa pamoja. Na ni kuahidi mkurugenzi, sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kadri ya wadau tuliokuwa nao, nafasi tuliyopata, uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kwamba tunalifanikisha, kwa sababu nia yake ni njema, nia yake ni jambo ambalo kila Mtanzania anatamani kulifanya, na kuna wadau wengi ambao wanataka kufanya mambo hayo, lakini wanakosaga sehemu sahihi, tunaogopa utapeli. Lakini wenyewe wameona kazi ambayo serikali wamefanya. Rais amefanya kazi kubwa sana, na mwanzo nilimpongeza na sasa hivi nampongeza tena Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa sana. Wallahi mimi sijategemea nilipofika huko. Na sisi kama Watanzania wazalendo tuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tulichokuwa nacho tuna support. Mimi kwa leo yangu ni hayo mkuu, na asante sana kwa kutukaribisha. Ni heshima kubwa, nimejifunza. Sisi katika dini yetu ambayo ukienda hospitali unakuwa umefanya ibada, sababu ukifika pale pati kidogo unapunguza, hata kama unakula ulabu na ulabu wewe nipunguze kidogo. Kwa hiyo kiukweli nimejifunza ibada, na kwa watu ambao kwa namna moja nyingine ambao wamefarijika kwa uwepo wetu tunashukuru sana, lakini endelee kuwatia moyo, ongereni, mnafanya kazi kubwa, kazi ngumu na tunaitambua. Na sisi kama watu wenu mnakuja kutupa huduma, tukija na wagonjwa wetu mtuvumilie. Kibinadamu pia tunakuwa tuko sawa.
Kwa hiyo mimi nazungumza kama taasisi, tutapambana tutakavyoweza. Sisi hatuwezi kuwa chini zaidi ya wadau wetu. Kama taasisi tutatafuta milioni 100 hiyo taasisi kwa mfano taasisi. Lakini kama Diamond Platnumz, kama Dangote yeye mwenyewe, hiyo ni ya kwake binafsi. Sasa inaweza ikawa si sasa, ikawa baadaye kwa namna yake atakavyoiona. Lakini kama Wasafi as Media, Ambao pia yeye ndio mkurugenzi. Sasa hiyo ni yeye pia ndani yumo, lakini akiamua atoke nje sasa awe na yale macheni yake, aone kwamba mimi.